Sasa Bwana Mohamed,
Wasema waitwaje jina?
naitwa Bwana Eric na kupigia simu kutoka ofisi kuu la World Bank. Umewahi simu ama ni mara yako ya kwanza?
Eh, mara ya kwanza hiyo, kwanza.
Okay, nilikuwa nakupigia simu jioni hii ya leo kukufahamisha kwamba nambari lako la 0724989861 imechaguliwa kuwa mshindi wetu wa leo wa 35,000. Ungependa kuipokea kwa sasa hivi?
Ah, kama iko tayari sasa hii naitaka shilingi 30,000 hiyo bwana. 30.
Hello.
Nasema shilingi 30,000 hizo bwana, sasa hivi nitumie. Nazitaka, nyesi sizitaki.
Sawa sawa kaka, ili upate pesa yako nitakutumia tiketi namba ambayo utaitumia kutoa hela zako. Sawa sawa.
Sijaelewa yani kutumia vipi yani sijafahamu hiyo.
Nasema hiyo tiketi namba inakuja kama kodi la WhatsApp, utaitumia hiyo kodi kutoa hela zako.
Mm.
Sawa sawa.
Oh, yani utanitumia namba.
Ya, nitakutumia namba ambayo inakuja kama kodi la WhatsApp. Naomba utanisomea kisha tuiwekeze kwa sistemu yetu na utapata hela hapo hapo.
Okay, sawa nitumie.
Umenipata kaka?
Eh, nimekupata. Yani utanitumia namba, alafu hiyo namba ni
Utanisomea kisha mimi niiwekeze katika sistemu letu, kisha upate hela zako katika M-Pesa pala.
Okay, sawa. Sasa ni hivi,
Yeah.
hiyo 30,000 ichukue tu wewe, nitolee sadaka.
Sasa hautaki hela zako tena?
Ah, mimi sitaki hela. Mimi hela
Okay, sasa ili tuiondoe nambari lako tusikupigie simu tena, naomba unisomee kodi ambalo umelipata.
nasema hiyo pesa chukua wewe.
Yeah, naomba unisomee kodi umeipata tafadhali.
Namba mmepata vipi?
Angalia katika SMS inbox. Ah, nambari ni gani na niambie.
Niangalie kwa ngoje niangalie. Atoaje na WhatsApp?
Yeah. Nambari naomba unisomee nambari umeipata.
Eh, ndo naangalia.
Niambie, nisomee tafadhali.
Okay. Namba ni 105
Yes.
22
Yes.
11
Naomba urudie tena.
11
Yes.
00
Yes.
22.
Uko na uhakika hiyo ndio namba umetumiwa?
Eh, ndo naiona hapa, si imeandikwa WhatsApp
Naomba unisomee tena nambari umeipata.
11 00 22.
Na ile nambari ya kwanza ulikuwa umesema ni gani?
Ah, ile ilikuwa imetatizika hapa, naona kama kuna namba nyingine nikuja.
Hapana, hiyo uko na ukora ambayo hutaki tuende. Nambari lako litakuwa linapigwa kila saa, na ningependa kuondoa nambari lako katika system yetu, na unanisomea kodi ambayo haifanyi.
11 hii hapa imeandikwa 110022.
Okay, kwa sasa hivi na kutumia ingine na naomba unisomee kwa makini, sawa sawa.
Okay, sawa sawa.
Uko katika SMS inbox.
Ah, mimi nimefungua hapa WhatsApp, ni WhatsApp imekaa kama WhatsApp. Manake imeandikwa hivi, mi sijui Kizungu lakini imeandikwa enter this very change code on your
Usifungue WhatsApp. Okay, angalia nimekutumia ingine.
new
Angalia ingine nimekutumia.
Oh, natumiwa nyingine nyingine. Ongojeni ongojeni mpaka nitoke nirudi tena, nafikiri ndo itakuja.
Umepata? Sasa nisomee tafadhali.
Ah, nyingine haijakuja.
Angalia tafadhali.
Hii nyingine haijakuja, ngojea ngojea. Bwana, ndugu zangu watazamaji wapendwa, nimemkata huyo, nitapeli huyo. Nafikiri mmeona system, maanake sijui niwaeleze kwa kueleza, sijui mmeonesha wenyewe, mmeona vile system ya kutaka kuibiwa nyingine hiyo. Huyo wapiga tena, nitapeli huyu katika siku hii ya Idi, atakunitapeli huyu leo siku ya Idi, badala nitumie mkono wa Idi anitumie 30,000, yeye taka Ataka kunifeka kilichomo ndani ya M-Pesa yangu azitukue yeye. Ni hivyo tu, hakuna njia nyingine. Balaa.
Hello, kodi jipya ni lipi? Naomba unisomee.
Ah, ngojeni angalie.
Usikate simu tafadhali.
Halo?
Na ni ngapi?
Angalia, angalia, mimi naona haya mambo yamekuwa marefu.
Niambie kodi nambari umeipata, nambari peke yake.
Sahihi nakwambia pesa zina mchezo bwana, yualia hivi. Yualia, ataka nimtumie, akisha kunifeka sasa ndio.
Yeah?
Angalia, anasema sahihi, najaribu kufungua haiji kodi, inakuja imekuja amesema WhatsApp registration code sijui nini toje request, hakuna nini kodi sahihi, hakuna namba, ni maneno tu peke yake. Halo? Sasa ametoka mwenyewe amekata, ameona sasa huyu jamaa. Nafikiri ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, mumeona vile alivyokuwa anataka kunitapeli huyu bwana. Ilikuwa ataka kuna namba amezituma zile, ilikuwa yeye ataka zile namba, ushaona, ilikuwa ataka zile namba nimsomee. Baada ya kumsomea ndo ashachukua kila kitu kutoka kwangu nafikiri, yani ndo kila kitu. Baada hapo nikiingia M-Pesa niseme subhanallah subhanallah, yani ndo nafikiri mnanielewa nikizungumza hivyo. Kwa hivyo tuwe ni macho. Wewe mtu amekuja akwambia umeshinda, kuna pesa yako 30,000 au 10,000 au milioni 10, kisha akwambie wata nikutumie namba alafu sijui ufanye, si unitumie tu. Mbona kunipigia simu? Umenipigia tu moja kwa moja. Kwa nini pesa kunitumia iwe mpaka sijui kutume namba, ufanye hivi ufanye hivi? Wewe naambia mimi nimeshinda, kuna pesa yako. Kama namna ulivyonipigia simu ndio namna hivyo hivyo nitumie tu, simu kuna namba yangu. Sasa ikiwa utakuwa na tamaa za haraka haraka, 30,000 hizo, tukua namba hiyo, tukue namba, soma usome, utatiwa cha kike. Sasa nimejaribu kumzungusha mimi, ameniambia nimsomee zile namba, sikumsomea. Amenitumia nyingine, kamwambia zioneshi, ankata mwenyewe. Lakini mara kwanza hakukata, nilipomkata mimi amerudi amenipigia, ameona kuwa huyu bwana ataingia kwenye mtego, lakini sikuingia kwenye mtego. Nishapigiwa sana na watu hawa kwa njia mbalimbali kutaka kuniibia, lakini alhamdulillah sikuwaiwa. Sasa ikiwa mimi sikusoma, sikuwaiwa, kaifi wewe uliosoma? Kwa hivyo kuweni makini. Basi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.